إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الذي خلق الإنسان من صلصال من حمأ مسنون وخلق الجان من نار السموم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. إخواني في الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال جل جلاله: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. أما موضوع خطبتنا اليوم: اسأل نفسك ماذا أحب في حياتي، وكذلك أسأل نفسي ماذا أحب في حياتي، كما سأل النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه ماذا تحبون في حياتكم. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu, kama nilivyotangulia katika hutuba ya Ijumaa iliyopita, ni shukrani kubwa sana kumshukuru Allah kwa kutuumba binadamu. Lakini kubwa katika zote shukrani hizi ni kumshukuru Allah Jalla Jalalu kutujalia kuwa ni Waislamu. Lakini isitoshe kujaliwa kuwa ni Muislamu, ni vema ukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kukujalia kuwa ni mwenye kutambua ukiwa ndani ya Uislamu. Lakini pia kumshukuru Allah na kumuomba atudumishe katika ibada baada ya Ramadhani. Ndugu katika imani, nimetanguliza kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema hakuna kheri katika minong'ono yenu katika vikao vyenu. Hakuna kheri katika vikao vyovyote vile isipokuwa kama watu watakaa katika kuamrishana kutoa sadaka au kuamrishana mema au kusulihishana baina ya watu. Nimeitanguliza aya hii ikiwa inafatana na kauli niliyoitanguliza ikiwa ndio unwani ya hutuba yetu katika hutuba iliyopita, na hii inamalizia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haikutokea akikaa na masahaba wakabadilishana mawazo tu muda upite. Kila kikao walichokikaa walipoondoka kulikuwa na faida. Na si kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, hata kwa masahaba.
Ni ajabu na inasikitisha, Waislamu tunaweza kukutana Waislamu watano au sita wote kwa pamoja, lakini mwanzo wa mazungumzo mpaka tunaagana hakuna kheri hata moja tuliyoizungumzia. Ni hasara kubwa. Wakati huo huo tunataraji malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakikaa, hata wakiuliza maswali yenye faida. Si masahaba peke yao, mpaka mabedui walikuwa wakifika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akija kuuliza swali haulizi swali la kukomoa ili aone nani nani zaidi. Hapana, alikuwa akiuliza swali ambalo atapata faida, na asipopata faida mwenyewe watapata faida wengine. Katika hadithi anayosimulia Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu arla, anasema bainama nahnu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi majlisin yuhadithu alqauma idh jaa a'rabiyyun faqala mata sa'a famada rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi faqala ba'dhu alqaumi sami'a ma qala fakariha ma qala wa qala ba'dhuhum bal lam yasma' ma qala fa idha qada hadithahu qala man as-sa'ilu 'ani as-sa'a qala ha ana dha ya rasulallah qala idha dhuyi'at al-amanatu fantadhir as-sa'a qala wa kayfa idha'atuha qala idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-sa'a wa fi lafdhin akhar idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-sa'a wa fi riwayatin ukhra idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-sa'a. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira anasema tulikuwa tumekaa katika kikao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhadithia habari mbalimbali za kheri. Ghafla katokeza Arabiyu, bedui. Mabedui ni watu waliokuwa wanaishi maporini. Kama ni ndani ya nchi ya Tanzania tunaweza tukasema Wamang'ati ama Wahzabe. Watu ambao ustaarabu wao haupo, wanaishi na wanyama, maisha yao kia unyama unyama, hawana dini, hawana lolote. Lakini kaja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akituhadithia, ghafla kaingia bedui, akafika na kuuliza swali, mata saa, kiyama kitasimama lini? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea na mazungumzo bila kumjibu chochote. Baadhi yao masahaba wakadhani ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikia lakini kachukia. Kwa nini kachukia? Kwa sababu si vema mtu anapokuwa anazungumza katikati ukaingiza kingine, na ndio ustaarabu huo. Leo khatibu anazungumza, anasimama mtu anauliza swali, itaonekana kama vile mchezo. Mwache amalize kisha utauliza. Lakini aliyekuja kuuliza hana ustaarabu huo. Baadhi ya masahaba wakasema huenda katika nafsi zao, huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia lakini kachukia. Kwa nini amsemesha wakati anaongea? Lakini fakari ya makala, kachukia. Wakala baadhi yao wakasema katika nafsi zao, huenda hakusikia, ameuliza swali tumesikia sisi lakini hakusikia. Hapa ni tofauti ya dhana tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza mazungumzo akauliza, manisailu anisa, nani aliyeuliza kuhusu kiyama? Yule bedui akasema, ha ana dha ya Rasulullah, niko hapa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amana itakapopotezwa subiri kiyama. Bedui hakuelewa, akasema vipi itapotea amana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, litakapoegemezwa jambo kwa wasiokuwa wenyewe, ikachukuliwa nafasi katika jamii, katika umma, anayechukua nafasi hatakiwi kuchukua. Ikachukuliwa cheo ambacho ni amana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayechukua amana hiyo si mstahiki wa kuchukua amana hiyo. Fantadhuri saa, subiri kiyama. Mfano huu ni mwepesi kwetu sie. Leo wako watu ambao ni wakweli katika jamii, kwa sababu dalili za kiyama, mkweli ataonekana muongo. Ukijichanganya katika waongo 100, wewe ukawa ni mkweli, wewe ndio utaonekana muongo. Ukiingia katika nafasi yoyote ambayo yawezekana maslahi ya dini yanachezewa, ukiingia kuiangalia maslahi ya dini utaonekana wewe mchochezi. Hata katika jamii zetu za kawaida za kidunia, akionekana mtu ambaye ni mkweli katika jamii, jamii ile umuona muongo, kwa sababu yawezekana ataziba mirija ya watu wanaoifanya huku.
Haiwezekani ukaenda ukazungumzia riba wakati watu ndio wala riba, lazima kusakame. Haiwezekani ukazungumzia dhulma katika wale wale wanadhulumiana, watakuacha hawa, watakutoa. Subiri kiyama, kwa sababu wako watu wamechukua nafasi. Ndio maana Mtume sasa akasema la tasalu imara fa innaha nadamatu yawm alqiyama, msiombe uongozi, msiombeombe nafasi hizi za kuongoza watu. Kiyama mtaulizwa, nitakuwa ni majuto siku ya kiyama. Leo wangapi wanatafuta nafasi kwa nguvu? Sio nafasi za kiserikali wala za kijamii, hata nafasi za uimamu na ushehe, watu wanatafuta nafasi hizo kwa rushwa, wanatafuta nafasi hizo mpaka kwa kufanyana mambo mabaya. Mifano iko mingi, wala hakuna haja kuisema. Kwani katika nafasi za dini kuna nini? Ndani kutakuwa na maslahi. Haiwezekani pakawa hivi hivi. Ikitokea hali kama hiyo, fantadhiri saa. Bedui kauliza swali lenye faida na umma. Nikirudi katika kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekaa na maswahaba, na swali hili ujiulize mimi na wewe, haya tutakayoyasikia wanayajibu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maswali ambayo tunatakiwa tujiulize, mojawapo ninalo au yote? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba al-khulafa'ur rashidun. Tunapowazungumzia hawa maswahaba, kaa vizuri wasikilize ni akina nani. Hatuzungumzi watu mashuhuri duniani, hatuzungumzi akina Ronaldo kwa maana ya Ronaldo mashuhuri wala Messi, kwa sababu akili za wengi hawa huwaona ni mashuhuri, wana maana kuliko dini. Na mara nyingi natoa mifano hii kwa sababu inatuhusu kwa 100%. Watu wana mapenzi na viumbe hawa kuliko maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wana mapenzi na burudani hizo kuliko dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo maana nilisema hata juzi katika khutba, nikasema leo tumeamua kuchagua qiyamul kura, kunyanyuka kusimama kwa ajili ya mpira. Mechi ya Simba na Raja Casablanca, watu wamekesha, wameamka saa 7, wamelala saa 10 kwa sababu mpira uisha mida hiyo. Wameshindwa kuamka hata siku moja Ramadhani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo wakitafuta timu wakaziweka saa 8 usiku, hata miongoni mwa Waislamu wataamka kutazama kwa sababu ndicho tunachokipenda. Huo ndio ukweli. Isal nafsaka madha tuhibu fi hayatika, unapenda nini katika uhai wako? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba. Wa kwanza ni Abu Bakar al-Khulafa ar-Rashidun, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayejaliwa kuishi katika nyinyi. Anawaambia masahaba ambao leo hawapo. Maana yake tunaambiwa sisi kwamba zama hizo zijazo, atakayeishi miongoni mwenu katika zama hizo zijazo, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi sana, atachanganyikiwa ashike wapi. Ndizo zama tulizo nazo. Katika ikhtilafu hizo kila mmoja anajihisi ni bora kuliko mwingine, na kila mmoja anajihisi ikhtilafu yake ndiyo sahihi kuliko ya mwingine. Watu watadharauliana, wanazuoni hawatopendana, wanazuoni watachukiana, wanazuoni watatukanana. Kila atakayesimama atamradi mwenzake. Ndizo zama ambazo tunaziona leo, fasayara ikhtilafan kathira. Na ikhtilafu hizo hazitokuwa za dini, nyingi zitakuwa za maslahi ya dunia. Leo unapogundua magomvi katika jumuiya yoyote, lazima magomvi hayo si ya dini. Ima yumo anayetaka dini, wengine hawataki. Ima wote hawataki dini, wanagombania dunia. Fasayara ikhtilafan kathira. Mtume sasa akasema alaikum bisunnati, ikifika zama hizo juu yenu kushikamana na mwenendo wangu wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Angalia, na sunna mwenendo wa maswahaba wangu, makhalifa wangu waongofu, hawa tunaowazungumzia. Sunna za Mtume aziangalie mtu na mwenendo wa maswahaba hawa ni akina nani? Ni Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, ambao hawa watatu kuna baadhi ya watu wanawatukana hawaoni kama ni hata kama ni watu wanatukana, wanalaniwa, bado tunaona na wale ni wenzetu.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na hawa maswahaba. Kama nilivyotangulia kusema, hawa maswahaba wana nafasi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mmoja mmoja anayo nafasi yake. Abu Bakri akiwa ni baba mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kamzaa Aisha na Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akiwa ni baba mkwe pia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kamzaa Hafsa. Hafsa ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu na ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthmani kawaoa mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawili, alipokufa mmoja baadaye akaoa mwingine ni Ruqayya na Umm Kulthum, akaitwa Dhunuraini. Uthmani ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekaa katika kikao. Ali pia ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kamuoa Fatima, Fatima ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakaa katika kikao ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza baba mkwe zake wawili, huku akiwauliza wakwe zake wawili. Wamekaa kiheshima. Anamtazama Abu Bakar anasema, madha tuhibbu fi hayatika ya Abu Bakari, wapenda nini Abu Bakar katika uhai wako? Abu Bakar alisema, inni uhibbu thalatha wala uhibbuha illa liajlika ya Rasulullah, hakika mimi napenda mambo matatu wala siyapendi mambo haya isipokuwa nayapenda kwa ajili yako ya Rasulullah. Uhibbu an ajlisa baina yadaika wa an asma'a kalamak wa an unfiqa mali liajlika ya Rasulullah, napenda kukaa mbele yako, napenda kusikiliza maneno yako, napenda kutoa mali yangu kwa ajili yako ya Rasulullah. Yafikirie maneno haya anayazungumza baba mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, napenda kukaa mbele yako. Na huku tunaambiwa al-ulama warathatul anbiya, wanazuoni ni warithi wa mitume. Darsa ngapi zimekuwepo hasa kwa upande wa wanamume? Zimewekwa darsa, wangapi wamehudhuria kwamba tunapenda kukaa mbele yako? Ukiwa ni mrithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimun, tunataka kusikiliza maneno yako kama alivyosema Abu Bakri, lakini tunataka kutoa mali zetu kwa ajili yako kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au Abu Bakri kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani mimi na wewe ambao tumefanya haya? Abu Bakri anayasema haya ni kwa maneno na matendo. Napenda kukaa mbele yako, napenda kusikiliza maneno yako, napenda kutoa mali yangu kwa ajili yako. Mimi na wewe tunapenda kukaa kwenye mambo mengine zaidi kuliko maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa li jami'il muslimina muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum maratan thaniya kama usi nafsi awalan bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, mwanzo wa khutba ni sawasawa na khutba iliyotangulia katika yale maneno niliyozungumza. Abu Bakri aliyasema maneno hayo. Alisema nini Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Abu Bakar? Abshir ya Abu Bakar, law kuntu muttakhidhan khalila latakhadhtu Abu Bakr khalila. Na kupa bishara njema Abu Bakari, laiti ningelikuwa kujifanzia mtu rafiki yangu kipenzi wa ndani kwa maana ya khalili, basi ningekufanya wewe kuwa ni khalili, lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu Allah kakutaja wewe ni sahibu yangu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi, laysa li khalili, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Utabaki kuwa ni sahibu yangu wala sitokuita khalili wangu. Anageuka na mtazama Umar, anamwambia wa madha tuhibbu fi hayatika ya Umar? Umar, nao wapenda nini katika uhai wako, katika maisha yako? Ingelikuwa mimi na wewe tungechukua yale yale aliyochukua Abubakari. Maana katika vikao tunajuana, mara nyingi kuna baadhi ya watu hudandia vikao vya wengine na mawazo ya wengine. Madam fulani kasema, utamsikia mtu anasema alivyosema fulani sahihi kabisa, ndio nilikuwa nafikiria hivyo hivyo, kama vile mtu ana alimul ghaibi. Yani hicho hicho kani nilitaka kuzungumza vile mie. Lakini Umar hakuyasikiliza upande, hakutazama ya Abu Bakr. Anasema wa inni uhibbu thalatha, nami napenda mambo matatu, wala uhibbuha illa liajlika ya Rasulullah. Ikiwa umekosa matatu ya Abu Bakri, tazama ya Umar yakoje. Anasema uhibbu an amura bil ma'rufi walau sirra wa an anha 'anil munkari walau jahra wa an aqula haqqan walau kana murra. Mimi napenda kuamrisha mema hata kama ni kwa siri. Naona huyu si wa kuingilika mbele za watu, wala si wa kumwambia mbele za watu. Kwa kutumia hekima nimfate kwa siri nimwambie, lakini nisimuogope.
Niamrishe mema hata kama ni kwa siri, na ninapenda kukataza maovu hata kama ni wazi. Wakati mwingine yawezekana ukiyakataza maovu watu washasambaa, yawezekana yakaendelea kuenea. Ni bora niyakataze hali ya kuwa ni wazi, lakini napenda kusema ukweli hata kama ukweli ule unauma, hata kama ni kwangu kuumia ama yule ninayemwambia. Mtume sasa anasema abshiri ya Umar, lau kana nabiyan ba'di lakana Umar, fabidhalika bu'itha an-nabiyun an ya'muru bil ma'rufi wa an yanhau 'anil munkar wa an yaqulu haqqan walau kana murra. Nakupa bishara Umar, laiti kungelikuwa kuna kuja mtume baada yangu, basi Umar ungelikuwa ni mtume, kwa sababu hivi ndivyo walivyotumwa mitume kwa ajili ya kazi hizi tatu: kuamrisha mema hata kama ni kwa siri, kukataza maovu hata kama ni kwa wazi, na kusema ukweli hata kama ukweli unauma. Anayeambiwa aambiwe, achukie, lakini maneno yamefika. Leo katika mambo matatu tumefeli. Tumefeli kwa sababu gani? Hata jamii yenyewe duniani leo tutashindwa kuamrisha mema, kukataza mabaya, kwa sababu sisi wenyewe tuko pamoja nao. Leo tunasubiri mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani kutengenezewa futari mpaka makanisani. Aibu iliyoje! Leo mpaka inafika mahala tunawachukua wasiokuwa Waislamu hawana shahada, anakwenda mimbari hapa kwenye safu aliyokaa Abubakar, safu aliyokaa Umar, nyuma ya Mtume sala salama, katika eneo tukufu, unampeleka Ruto rais, anakwenda kuswali mbele ya Waislamu. Hapa kavishwa kanzu kwa sababu kanda iftari, wanakwenda kumswalisha, hana shahada. Tumejichanganya, hatuwezi kuamrisha wala kukataza. Huwezi kumkataza mtu, huwezi kumwambia Allah hajazaa kwa sababu uko naye katika vikao, mnapendana. Umewachukia Waislamu wenzako, umepeleka mapenzi huko, huwezi kuamrisha wala huwezi kumwambia ukweli kwa sababu kuna maisha unayotegemea kwake. Yawezekana fungu lile ukijifanya kufurukuta unanyang'anywa. Maisha kwetu sasa ndio tumeyapeleka. Iqtarabati saatu wala yazdadu nnasu ala dunya illa hirsa wala yazdaduna min Allahi illa bu'da. Zama kiyama zinavyokaribia ndivyo watu wanavyozidi kupupia dunia na kumkimbia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Allah tunamkimbia, tunaikimbilia dunia. Hatuamrishi mema, hatukatazi maovu, wala hatusemi ukweli hali ya kuwa ukweli unauma. Mtume sallallahu anamtazama Umar, anasema nakubashiria, yatazame matatu, tazama matatu ya Abubakari. Kisha anamgeukia Uthman, anasema wa madha tuhibbu fi hayatika ya Uthman, wapenda nini katika uhai wako? Uthman anasema wa inni uhibbu thalathata wala uhibbuha illa liajlika ya Rasulullah. Subhanallah, nami napenda matatu vile vile, ila si yale yale, yale nayapenda ukijumlisha sita, na haya yangu nayapenda zaidi. Anasema inni uhibbu an afsha salam wa an ut'ima at'am wa an usalli bil-laili wan nasu niyam. Mimi napenda kutangulia kutoa salamu, salamu ya kweli inayotoka ndani ya nafsi, salamu ambayo inaleta mapenzi, sio salamu zetu za uongo. Unamsalimia mtu na kinyongo naye, unamsalimia mtu huku unamsema ndani ya nafsi. Salamu ambayo inatoa vifundo katika nafsi ni salamu kutoka ndani ya nafsi, salamu ya mapenzi ya kweli. Anasema napenda kutangulia kutoa salamu. Wangapi wamepata taaluma, Allah kawajalia wana elimu zao, ni wanazuoni, ni wakubwa, hawako tayari kuwasalimia wa chini yao. Wangapi Allah kawajalia kuwa na mali, hawako tayari kusalimia, wanasalimiwa wao, watanguliziwe. Wangapi wamepewa vyeo, mlikuwa nao, mnacheka nao, mnazungumza nao, hayuko tayari. Wangapi unakutana naye mpaka yeye umsalimie? Kutanguliza salamu hayupo. Lakini huyu huyu kwa wenzake anaofanana nao ni mwepesi kutoa salamu, anachagua. Anasema napenda kutangulia kutoa salamu, napenda kulisha, kuwalisha wale wenye mahitaji. Waislamu tulikuwa na roho nzuri sana mwezi wa Ramadhani. Wakati wa kufuturu unawaona Waislamu wote ni wema, hakuna mwovu hata mmoja. Waislamu wote watoaji, hakuna mchoyo hata mmoja. Mtu anakuja na kandizi kamoja Kale kandizi anakachagua na tengeneza makundi matatu, unamuona mwema kweli kweli. Ramadhani imekwisha, roho nzuri imeondoka. Hatupeani vyakula, hatulishani, tunakula tunashiba, tunatupa tulivyo navyo. Anasema napenda pia kusali hali ya kuwa watu wamelala. Nimeutoa mfano ni mwepesi tu, kila mmoja baki nao. Tunaamka kwa ajili gani? Tunalala kwa ajili gani? Tunalala tumechelewa kwa sababu ya maigizo. Tunalala tumechelewa kwa sababu ya Ituguru, anasema sijui Othman sijui nani. Wangapi wanalala saa 6 kwa sababu ya Ituguru? Tena kwa nembo ni ya Kiislamu, nembo tuchukulie sawa, lakini huko ndani ya ibada anachelewa kulala, anachelewa kuamka. Hakuna kiamu, lakini kiamu ya haya tunayo. Akageuka kwa Ali anamwambia, madha tuhibbu fi hayatika? Ali, unapenda nini katika uhai wako? Ali alisema, wa inni uhibbu thalatha, nami napenda matatu. Wala uhibbuha illa liajlika ya Rasulullah, siyapendi isipokuwa kwa ajili yako ya Rasulullah. Anasema uhibbu ikramu dhaif, uhibbu an asuma fi sayfi wa ikramu dhaifi wal qitalu bisayfi. Mimi napenda kufunga wakati wa kiangazi, napenda kufunga wakati wa joto kali. Ramadhani ikiingia nafurahia wakati wa jua kali. Geuza kibao kwenye nafsi yako, bali insanu ala nafsihi basira. Ramadhani ikiingia wakati wa jua kali, kila mmoja huwa amenuna. Na ukitaka kumjua Muislamu ni mkali, jua liwake, akula daku, alafu umemchukiza kazini, wakati wakachanganywa nyumbani na somu ipo, mtu anakuwa mkali kuliko pilipili. Na mpaka kama ni kazini watu wanajua, akiingia tu yule anajua huyu kafunga. Kachukia kiangazi, kachukia jua. Huyu anasema napenda nipate tabu kwa sababu thawabu zenye tabu ndio zaidi. Ndio maana salatu subuhi ina thawabu nyingi kwa sababu ina shida. Ndio maana qiyamul laili ina thawabu nyingi kwa sababu ni shida, baridi, usingizi. Sasa ukifunga kwa raha raha ndo haya, Ramadhani inaisha, hakuna kinachoeleweka. Mtume sallallahu anasema hakitosimama kiyama au kikaribia kusimama kiyama, zama zitakaribiana sana. Fatakunu sana tukashari wa yakunu shahru kaljumaa watakunu aljumaa kalyaumi wa yakunu alyawmu kasaa watakunu saa tukahtiraki safa. Zama zinavyokwenda kiyama kikikaribia, zama zitakaribiana sana. Mwaka sawa sawa na mwezi mmoja, mwezi sawa sawa na wiki moja. Ramadhani tumeiangalia ghafla imekwisha. Leo tumeshaukata mwezi, nusu mwezi tunaikata hii hapa. Ramadhani inasahaulika, ni kama vile ilikuwa ni juzi tu hapa. Hatunayo Ramadhani. Ipigie hesabu Ramadhani ilivyokuwa inaingia zama hizo za nyuma, watu walikuwa na bashasha na Ramadhani. Wazee wetu walikuwa wanakimbia wanakwenda mpaka milimani. Wakati mwingine mnafatana, wako ambao umri huo upo wanakumbuka ikikaribia Ramadhani bado siku mbili, watu wanaingia kwenye milima huko wanaanza kuchungulia kuona kama watauona mwezi. Leo hakuna anayependa kwenda kuchungulia kuona mwezi mwenyewe, ni kusubiri ikhtilafu tu. Hawa jana, hawa juzi, hawa alimradi ni fujo tu. Hatuna mapenzi na Ramadhani, wala hatuna mapenzi na Ramadhani kwamba Ramadhani inaondoka. Kila mmoja anajifanya kwenye nafsi, anazungumza tu, jamani Ramadhani imewahi, imewahi, lakini nafsi inasema iondoke tu. Sawa sawa na saa na wiki, mwezi kama wiki, lakini wiki sawa sawa na siku moja. Nimesimama katika hutuba juzi hapa, mpaka hivi nazungumza na kuja ni kwa sababu tu ya kumbukumbu ya kuwa ni Ijumaa, lakini sikuwa na maandalizi ya hutuba. Sina kumbukumbu kwamba ni yani nahisi bado yani. Ijumaa hii unakuja kushangaa Ijumaa imeingia, lakini siku itakuwa kama saa saa na saa moja. Saa moja na saa itakuwa kama mlipuko wa moto, kufumba na kufumbua, saa imekwisha. Subhanal Malikil Quddus. Ali anasema napenda kufunga wakati wa kiangazi, napenda kumkirimu mgeni. Ninapompata mgeni najisikia faraja kwa sababu kaleta neema ndani ya nyumba yangu. Leo kuna 90% kuwakirimu wageni ni mtihani. Balaa zaidi hata wageni wa kukirimiwa siku hizi nao matapeli.
Yawezekana mtu kataka kumkirimu mgeni, umemkuta msikitini ni mwema, umemleta nyumbani akapitia alicho nacho kilicho ndani. Wamefika mahala wanafanya mpaka nafsi za wenye kukirimu nao pia wamechoka. Subhanallah, dunia fujo, dunia vurugu. Mwisho akasema napenda kupigana kwa kutumia upanga wangu. Alikuwa na upanga una ncha mbili. Alikuwa akipenda sana, na katika mapigano alikuwa ni shujaa kweli kweli Ali. Ukiyatazama haya yote kila sahaba aliyoyazungumza kweli yalikuwa katika matendo. Kila mmoja alifanya kulingana na namna alipokuwa amesimama, na walilolizungumza lilikuwa ni la kweli. Wanakaa mbele ya Mtume sallallahu wanayazungumza haya. Isal nafsaka madha tuhibbu fi hayatika, uliza nafsi yako nini unachokipenda katika uhai wako. Nami nauliza nafsi yangu kipi ninachokipenda katika nafsi yangu. Wasallu ala nabiyikum karim kama amarakumullahu haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulika ajma'in minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.